Watu wanatakiwa waelewe kwamba nilizungumza kitu ambacho kulingana na upeo wangu mimi wa akili, na nikishasema hivi kwa upeo wangu wa akili, najua watu wataweka comment upeo wako wa akili ni mdogo, sababu najua akili zao jinsi zilivyo. Lakini itabaki kwamba kuongea siwezi kuacha kuongea kwa sababu sina sehemu ambayo nalipia vati maneno yangu. Alafu pili, simtukani mtu, na mheshimu kila mtu. Kwa kila ambacho nakiongea mimi sidhani kama kinaweza kikamshushia mtu heshima yake akaona hebu nimpeleke mahakamani au what whatever. So kwa nyimbo ya Alikiba, to be honest, video ni mbaya. Nishasema. Kwa hiyo siwezi.
Nini?
Yeah, najua lazima utauliza sana. Mnapenda? Ila mimi ndo ukweli ambao naweza nikaongea. Yeah, video ya Alikiba sio nzuri, ni mbaya. Kwa hiyo kwa namna ambavyo alivyokuwa amesubirisha shabiki wake, to be honest, nilivyoona promo nikasema yes, Kiba naona sasa kaingia kwenye target zile ambazo watu wanazipenda kuweka tension. Aliweka tension kubwa sana ambayo pia iliingiliwa na kitu ambacho to be honest hakikuwa kikopoa sana, ingawa sitaki kuliingilia sana hilo. But tension ya nyimbo ilikuwa nzuri mno na nikategemea kwamba hata kama ni video itakuwa poa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu audio it's okay, lakini video kwa kweli sijaielewa to be honest. Yaani ni mbaya.
Ukaweka pia maneno yako pale kwamba kwenye video ingebidi iweje at least.
Yeah, yani ile nyimbo kwa beat yake ilivyoenda na ile melody, alafu Alikiba kwa mara ya kwanza mimi nimemuona ameimba akiwa amerelax. Kwa hiyo nilitegemea na what I wish kwamba hata ifanyiwe video nyingine ingekuwa na dancers ambao, kwa sababu naona kuna wengine wanasema mmezoea kuona magorofa na madansa watu. Sijamaanisha kwamba kuwa na dancer kwamba ndo kuzoea, hapana. Lakini internationally unaweza ukaweka creativity nzuri kwenye nyimbo yako kulingana na nyimbo jinsi ilivyo, na watu wakaiona tofauti katika mtazamo wa tofauti. Ndicho hicho ambacho nilikuwa na wish, kwa sababu video aliyofanya ni video ya kawaida hata underground ambayo yote anaweza akaifanya. Kwa hiyo haina any creativity ambayo naweza nikasema kulingana na alivyoimba ikuwa na creativity ambayo labda niseme Kiba yani na uking wake ambayo mwenyewe anajiita mfalme katulia, kwa hiyo akirudi amerudi na bonge la creativity. Hapana, sijaiona kwenye video. So I don't know who's the director, I don't know alishauriwa au yeye mwenyewe ndo aliamua kuifanya, na wengine wanasema there is 10 people there, ina maana wao hawakuona huo ubaya, umeuona wewe peke yako. Of course wanaweza kaa a million people na nikaona kitu kiko wrong and nikawa niko right. Kwa hiyo watu wasikariri pia.
Na watu unataka uwaambieje wasikuweke kwenye timu? Huna timu au ni direct wewe uko na timu fulani?
Actually, unajua kuwa na timu ili uwe na, kuna timu ya kupenda wewe mwenyewe kulingana na mtu anafanya kitu kizuri, na wengine wanahisi, kuna mwingine anasema kwamba wewe umelipwa na Diamond ili uweze sijui kuwa upande wa Diamond na vitu kadhalika. Mimi siko hata upande wa Diamond, lakini Diamond akifanya kitu kizuri obvious naongea, na wasanii wako wengi to be honest ambao wanafanya vizuri. Nikianza kuwataja hapa siwezi kumaliza, lakini wao wanajuaga na watumiaga hata Insta direct, mwingine namtext kama namjua, yaani mwingine hata kama nina contact zake nitamsifia na baba mwenzangu napenda mashairi yako hivi na hivi na hivi. So mtu asiseme kwamba mimi nina timu au nalipwa. Of course sina ninacholipwa, lakini kumsifia mtu hautakiwi ulipwe, na wala kumkosoa mtu hautakiwi ulipwe. Unatakiwa uwe na passion ya uzalendo pale ambapo unamuona msanii mwenzako kuna kitu ambacho unaweza ukamshauri au ukakiongelea na akakifanyia kazi. Kwa hiyo watu wasio wanapenda kukariri yeyote ambaye anamwambia mtu kitu fulani ambacho anatakiwa akifanye, basi huyo amelipwa. Mimi sijalipwa na wala sipo kwa ajili sio watu wanavyosema si kutafuta umaarufu, kwa sababu mimi watu wameanza kunijua kupitia kazi yangu. Hawajaanza kunijua kwa kupitia kwamba kumshushua yeye au kufanya hivi, hapana. Na mimi niko katika hali ambayo ni nahitaji yani kuwa na kitu kikubwa ambacho Kiba anaweza akakifanya. Yani sijui, I don't know, lakini hiyo video I wish airudie. Naamini inaweza kashinda hata tuzo ya.
Akiirudia sio hii ambayo ipo.
Hiyo labda ishinde kwenye sekta ya audio, iwe kwenye competition hizo za audio na kadhalika, labda nyimbo fulani hivi na hivi. Lakini kwenye video bora akiirudia na akaipeleka sehemu inaweza ikapata tuzo, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina melody nzuri sana. Yani itakiwa watu wacheze mule ndani. Yani kind, sijui nikizungumzia dance, yani sijui watu kama wananielewa. Yani ina dancing nzuri sana ambayo mimi nikisikiliza naiona. Lakini I don't know kwa nini all 10 people hawajaona, wameona ile creativity. Da.
Okay. Last but not least niambie wale ambao wanakushambulia kwa matusi na kejeli na maneno, labda maneno mawili matatu kwao.
Uzuri ni kwamba hawanaga tusi jipya. Na nilishasema kama kuna mtu ana tusi jipya nitamtafuta private nimpe zawadi, ambayo atanitukana nitaona wow, ili sije kulisikia mahali. That's why siwezi kuacha kuongea ukweli kwa kuogopa hao wanaotukana, kwa sababu sijaona tusi jipya, to be honest. Yeah.
Kamaliza hivyo. Kamaliza hivyo Mama Ashura, Malkia wa Uswazi. Subiri project ya Malkia wa Uswazi kutoka kwa Mama Ashura na Timamu Company, yes.
Yeah, Timamu African Media.
Timamu African Media wanakuja na project
Yeah, nyingi sana.
nyingi ambayo itawashirikisha watu kama Bwana Mjeshi atakuwa na project yake, lakini pia wana website nimeona.
Humo ndani ya anaitwa kama Chamwitu kwenye project ya Malkia Uswazi, nipo mimi. Yeye Bwana Mjeshi kasimama kama Chamwitu and atakuwepo Ebitoke, lakini sio sana, ila atakuwepo na wasanii wengine ambao tunajaribu kuwatengenezea fursa za kuweza na wao kupata nafasi, unajua. Kwa hiyo tumechanganyikana, kuna wanaojulikana na ambao hawajulikani. Kikubwa watu wasiangalie kwamba fulani anajulikana ili kuweza kusupport. Wewe angalia tu nani kafanya kitu kizuri. Hata kwenye mziki watu wanasema nataka nyimbo ya fulani tu ya fulani. No. Sasa hivi kuna ma underground wengi, mimi nimesikiza nyimbo zao, wanaimba vizuri, alafu najiuliza why this guy hajatoka? Why huyu msichana kwa nini hajapata nafasi? Kwa hiyo jamani, tuwe na uzalendo kwa nyie ambao mnatutazama, msiwe na kazi ya kututukana tu jamani. Wewe unaona kabisa kwamba huyu mtu kafanya kitu kibaya, mwambie kiustaarabu, bana wewe hujui kuigiza ufanye hivi. Lakini kuna wengine wamekazana, wewe sio comedian. Mimi of course sio comedian guys. I'm not a comedian. Mimi ni muigizaji. Tena leo naomba niwaambie vizuri. Hata kwenye bio yangu ya Instagram nimeandika Mama Ashura pale utaona, afu nimeandika actor. Sasa muwe mnajua kutofautisha kati ya actor na comedian. Naona haya matusi yamekuja sana, hujui kuchekesha. Mimi sipo kwa ajili ya kuchekesha. Wewe ushe kuniona mimi nakuchekesha wewe au waga na kushushua. Kwa hiyo hebu angalieni huo utofauti ambao upo. Msio mnakosoa mtu kwa kitu ambacho hamna uhakika nacho, afu hamna experience nacho, mnaongea tu. Alafu kitu kingine ambacho naweza nikasema ni napenda kupokea ushauri ambao unanijenga na siogopi kukosolewa. Hilo ndo kubwa ambao naweza nikasema likanifikisha mbali na likawafikisha wasanii wengi sana wa Tanzania. Tusiwe na ile huruka kwamba mtu akinikosoa huyu naye anajifanya anajua sana. Hapana. Sikiliza ushauri wa kila mtu ambaye anakutumia message na nini, usome. Ukiusoma naamini kwenye maandishi 10 au 15 huwezi kukosa kitu ambacho inawezekana amekwambia ni cha ukweli. Kigumu ni kwamba kusema huyu kaniambia kweli ukweli, lakini itabaki moyoni mwako, na cha ziada zaidi kikubwa kifanyie kazi kile kitu ambacho amekwambia mtu. Usiangalie huyo mtu ni nani, kwa sababu mimi najuaga kila siku I still talking kwamba wapo wengi wenye ushauri kwetu sisi ambao watu ambao tunajulikana au ambao tunafanya sanaa, lakini hawajajua namna gani ya kuweza kutufikia kutupa huo ushauri. So social media iwe ni nafasi mojawapo ya kutushauri, na sisi ambao tunashauriwa, ile ndo nafasi pekee ambayo sasa hivi dunia imekuwa kiganja. Basi tuwe wepesi kujaribu kusoma comment za watu, kuangalia na Insta direct. Jamani, mimi nakubali ushauri. Kwa hiyo naomba chochote ambacho unaweza kunishauri kwenye social media yangu Mama Ashura, nitumie email, kila kitu ambacho unataka kunishauri. Una kazi unahitaji ufanye na mimi, hata kumchamba mtu. I'm joking.
Kamaliza hivyo Mama Ashura. Mama Ashura bwana, ukimpa nafasi ya kuongea ana vitu vingi sana.
Yeah, of course nilisahau.
Ndio.
Yeah, I know, nilisahau.
Bado ana vitu tano.
Na vitu vingi sana.